Unajua kuna muda tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kusahau tulikotoka. Asili, si unaelewa? Asili ni kitu ambacho
Mm.
kinakujua wewe, sawa sawa, kikawaida na kiuhalisia.
Mm.
Asili yako haijifichi, asili yako ni tiba, asili yako ndio mwanga wa mafanikio. Hicho watu wanashindwaga kusahau, na ndio maana kwa watu ambao wako karibu na mila na desturi, kuna changamoto zikipita, unasikia kamsalimie babako mkubwa, kamsalimie babu yako, hebu mpigie simu bibi yako, rudi nyumbani kwenu.
Mm. Wewe unajua wewe kwa jinsi ninavyokusikia una saundi za kishirikina. Unajua wewe hujavuka, na ndio maana bado una vile vitu ambavyo vimekutawala kichwa chako. Yaani unaongea uchawi uchawi, unaongea masuala ya tiba.
Mimi sijasema uchawi hapa, yaani hapa sijasema uchawi.
Na ndio maana kuna neno ulisema kwamba kuhusu sijui kwenu sijui kuna tiba sijui tiba, kwa sababu tiba ukisema tu ukizungumzia tu masuala ya tiba unazungumzia vitu asili, lakini sisi sasa hivi tunatumia matibabu, tunaenda hospitali, tunakutana na dokta, tunafanya check up ya mwili mzima fresh kabisa ya na hata hizo na
Yaani wewe nisikilize, hospitali hawawezi wakatibu mikosi yako, hospitali hawawezi wakatibu laana, hospitali hawawezi wakatibu magonjwa yanayotokana na ukoo.
Laana yako anaweza akaitoa Bwana, kwa sababu unajua Bwana amemwaga damu msalabani kwa sababu ya laana na dhambi zote za watu. Wewe kitu ambacho unachozungumzia
Hivi ngoja kwambie, hujawahi kusikia mtoto amepelekwa kwa Mwamposa akapakwe mafuta na bado mtoto hajaacha kulia mpaka alivyopelekwa kijijini kwao?
mtafutie mtu mwingine, kwa sababu sio Mwamposa anakuwa na power kuliko vitu watu wengine. Ukimkosa Mwamposa unatoka hapo. Ndio maana hata hospitali kuna hii ya rufaa, kuna ya wilaya, kuna ya mkoa, kuna ya taifa. Hii ziko hivyo kwamba zinatofautiana na hata huduma pia zinatofautiana. Kwa hiyo ukiona hapa,
We kwenu wapi? We kwenu wapi?
mimi kwetu ni Tanzania nzima. Mimi sina mipaka, mimi sina mipaka.
Hamnaga kitu kama hicho, hamnaga kitu, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Unajua, ndio maana nakwambia hivi, kuna kitu natakiwa unielewe. Sikia.
Ukienda Iringa utakutana si na Wahehe, utakutana na wale si watu gani, utakutana na watu gani. Kuna makabila ambayo kule ni kwao, wengine ukienda ni mvamizi.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukienda Mbeya utakutana na Wasafwa, utakutana na Wanyakyusa, utakutana si na wanani na wanani, ukikutana nao wengine wavamizi. Sawa sawa. The same hivyo hivyo ukienda, yani haiwezekani eti uende Kigoma ukamkute Mluguru. Huyo Mluguru amekuja kutafuta maisha, asili yake ni Morogoro.
Na ndio maana sisi watu ambaye hatuna mipaka popote pale tunaweza umeona bwana, sababu mimi maisha yangu yananilazimu nikitoka hapa niende popote.
Mimi nimekuuliza wewe kwenu wapi? Yaani wewe asili yako ni wapi?
Naweza nikafanya vacation South Africa, naweza nikaenda kufanya vacation Mbeya, naweza nikaenda kufanya vacation Zanzibar. Yeah, na this time mambo yakikaa poa na naenda kufanya vacation. Kwa hiyo dunia haina mipaka na ardhi yote ni moja. Hakuna kusema sijui kwenu sijui huku sijui kwenu huku kwenu nini.
Ndio maana, ndio maana.
Acha za vitu vya tamaduni, acha uchawi uchawi.
Sasa wewe nimekuelewa. Unajua Musa, wewe mimi nikikwambia nimevuka, wewe unasema sijavuka, haina shida. Lakini uelewa wetu uko tofauti.
Uelewa wako wewe ni wa kichawi, mimi uelewa wangu ni mimi uelewa wangu umeona, mimi nimesoma.
Uelewa wetu uko tofauti. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo tunaongea kama watu wa rika moja, lakini mimi na wewe hatufanani, na ndio maana mimi nimejenga, wewe pamoja na kusoma umepanga.
Mimi nimesoma. Utakuletea vibuyu bwana.
Umeona bwana?
Ya, mimi hata kuhusu kujenga, mimi nimetembea nchi nyingi.
Ndio.
Hata jinsi ya kujenga naangalia pia hii sehemu naweza nikajenga. Wewe umejenga tu hapa, lakini angalia hata mazingira uliojenga. Gari tupu nzuri haiwezi kuingia. Ya, lakini mimi hapa naweza mimi kwa sababu nimetembea sehemu nyingi tofauti tofauti, naangalia sehemu ya kujenga, naangalia mimi nijenge huku nini?
Wewe Musa, unajua umelogwaje? Wewe unajua umelogwaje? Ndio nakuuliza, unajua umelogwaje?
Sijalogwa na mimi siwezi kulogwa. Mimi nimepanda ndege zaidi ya mara 10. Unasema nimelogwa mimi?
Wewe umelogwa kujiona uko sawa.
Ah.
Yaani wewe umelogwa kujiona uko sawa. Yaani hapo mwenyewe unajiona uko sawa, ndio ulivyologwa. Musa, nikwambie kitu kimoja, vacation
Mm.
ama kujispoil
Mm.
tamaduni za watu wengine, sio tamaduni yako.
Mm. Mm.
Hivi ngoja niambie wewe, hivi wewe unatoka hapa unasema eti unaenda vacation Zanzibar, vipi? Wale watu Wanatokaga mataifa yao vacation, wanaenda kufanya Ghana, kufanya wapi, kwenda kupata hali ya hewa tofauti na kwa jinsi walivyofanya kazi, kwa jinsi miezi yote 6 ama 7 ile walivyotumika. Kwa hiyo anaenda sehemu ambayo kwanza haijui, alafu anaenda kukutana na flavor tofauti, hali ya hewa tofauti, watu tofauti, na kwa mazingira yake inamjenga kisaikolojia.
Unajua
Sisi utamaduni wetu uko hivi, lazima turudi nyumbani kwetu, tukafagie makaburi ya babu zetu, bibi zetu, ndugu zetu, tukakutane na wakuu wetu, tukakutane na watu ambao wao wanajua vitovu vyetu vilivyowekwa. Wao wanajua kama wazungu vitovu wanafukia chini au wanaeka ndani.
Wewe unachozungumza.
Wao unamjua mpaka sasa hivi anashika kitovu chako yuko sehemu gani?
Wewe una kitovu cha nini mimi?
Si unaona? Si umeona?
Mimi kitovu.
Sasa kumbe wewe inawezekana maisha yako hayakutakiwa kuwa ya kupanga, ila kuna jambo dogo tu, rudi kwenu.
Wewe ni mchawi. Sio kupanga, yani mimi sehemu ambayo nataka kukaa ndo siwezi, mimi nataka nikae Upanga, mimi siwezi.
Huwezi kukaa. Mimi nisikiliza wewe, ngoja kwanza. Si unaona? Si unaona hilo ndio nilokuambia. Yaani wewe ngoja, haya Upanga unanunua eneo wapi? Kwa sababu ngoja nikwambie, rufu ya juu ya Upanga, rufu ya juu ya Upanga milioni 150. Rufu ya juu ya Upanga.
One day yes. Mimi kwa sababu jinsi ninavyosafiri na
Na hiyo rufu ndio unatengeneza chumba kimoja hivyo.
sawa, mimi naenda sana nje. Mimi naenda sana nje. Ipo siku tu nitapata hela.
Sasa umeona hiyo ipo siku haijawahi kutokea kwa mvivu kama wewe, haijawahi kutokea. Yaani huwezi ukasema, unajua Musa, nakwambia ukweli, msipende kuiga tamaduni za watu. Angalieni uhalisia wenu. Maisha yako Musa, inawezekana wewe sio wa kuishi hivyo. Rudi nyumbani kwenu kwanza. Serious. Mimi nakuonea huruma wewe kwa sababu kuna kitu nakiona unacho, ila bado hujajipambania. Rudi nyumbani kwenu. Musa, inawezekana wewe unatakiwa uwe mganga, ndio maisha yako yalipo huko, lakini wewe unajihangaisha hapa, mwisho wa siku unaone, unajua wewe unaonekana msomi fulani mwehu.
Mchawi mkubwa. Mchawi mkubwa. Mchawi mkubwa.
Ushakujiona watu wanavyokuchukulia, msomi fulani mwehu, lakini kumbe inawezekana wewe ni profesa.
Nani?
Rudi nyumbani ukabidhiwe vitu vyako, uanze kutibia. Unafeli wapi?
Unajua ni kwa watu wenye akili za kichawi ndio huwa wanawaza vitu vya kichawi. Sijawahi kuota hata siku moja kibuyu cha mtu. Sijawahi kuota hata siku moja sijui nini nini nini. Kwa hiyo mimi kwanza mimi maisha yangu very expensive. Ila watu hawajui kwa sababu nyinyi mnatumia sana macho ya nyama kuona tu Musa anapita. Lakini mimi ndani yangu naishi safi sana. Na ndio maana mimi ni kijana. Wewe umejenga hapo, lakini sidhani kama ushawahi kupanda ndege. Ya, sidhani kama ushawahi kupanda bombardier zile zinapaki tu pale Temeke hapo, hujui. Mimi nimeruka, nimefly sana. Na soon naondoka.
Aenda wapi
Unaniambia kuondoka? Mimi dunia yangu na nataka na hii dunia lazima niizunguke yote.
sasa? Hapo unapozunguka dunia
Kuna mtu ananizuia mimi kuzunguka dunia?
wanasemaje? Anayeruka anaagana na nyonga. Rudi nyumbani, alafu ndo usafiri. Inawezekana unakosa baraka kwa sababu ya kutorudi nyumbani. Wewe kwenu wapi? Kwani usirudi kwenye asili yenu kwanza?
Mimi sio mimi, ukiniambia masuala ya asili ndo unanichanganya kwa sababu kwanza wewe unataka kutafuta vitu vya zamani ambavyo havipo. Unataka kulazimisha vitu ambavyo havipo. Mimi sawa, okay, mimi
Nakwambia ukweli, uzungu utawapoza. Unaona wewe Musa, wewe inawezekana kizazi unacho, inawezekana kabisa kizazi unacho, lakini unabadilisha badilisha wanawake hivi, unaacha wanawake hivi kwa kusema labda wao wagumba.
okay.
Sio, inawezekana wewe changamoto, rudi nyumbani kwanza.
Mimi pia na thamani naangalia kuzaa naye. Usizanie tu mimi labda eti ukaniona tu mimi mjinga naweza ngazaa mtu yoyote. Siwezi kuzaa na familia za ajabu ajabu, siwezi kuzaa familia nyingine zina watu wezi, zina watu nini.
Mimi leo nimesema tu tunapiga story.
Siwezi kuzaa na watu eh.
Mimi leo nimesema tunapiga story tu, sina muda wa kusema labda hapa tutagombana, tutapishana.
Sasa wewe unaponiambia mimi masuala ya kizazi sio nini? Mimi mwenyewe pia natumia uzazi wa mpango.
Haya, sawa.
Ya, kwa hiyo siwezi tu kumgia mtu wait from nowhere mtu akaja akapata damu yangu.
Mimi yangu yalikuwa hayo, mimi yangu yalikuwa hayo, tukae tuzungumze. Maanake nimekusikia toka jana, nataka niende vacation Dubai, unashindwa kwenda kijijini kwenu kuwasalimia watu, unashindwa kwenda kijijini kwenu.
Kijijini kwetu nimezaliwa, nimekuwa kuanzia mdogo mpaka narefuka na utandevu. Niende tena saizi nikafanye nini?
Kuna vitu sasa unatakiwa
Vitu gani hivyo? Muda wote havijatokea, havijafanyika, vije kufanyika saizi.
haya bwana,
Mimi saizi nina uwezo wa kuishi popote.
mimi nimenyamaza, mimi nimenyamaza.
Nina uwezo wa kwenda kuchukua uraia South na nikaishi huko.
Sawa bwana. Haya, sawa.
Acha mambo ya zamani. Ndio nyinyi hapa mtaenda kupata uraia popote kwa sababu mna mambo ya kiwanga, mna mambo ya kishirikina. Mimi nina target za kwenda kukaa kupata uraia nchi za kigeni. Haya, hayo makaburi nitafagilia wapi?
Haya.
Naenda kufagilia watu ndugu zangu kwa wengine. Natengeneza undugu na watu kina Nodi, kina John Cena, kina Lambo.
Kufagilia makaburi yao akifa. Ni lazima kufagilia makaburi ya wazee